Naomba nimkaribishe Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Ana salamu, ana ujumbe maalum, lakini baada ya pale atamkaribisha pia Baba Kilaini kutoa salamu zingine kutoka kwa Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete.
Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa mgeni rasmi, Naibu Waziri Mkuu Dr. Biteko, Mwadhama Kardinali Rugambwa, Washamu maaskofu wakuu, maaskofu, padre, Mheshimiwa viongozi wa serikali wote mliopo, ndugu zangu wote wageni na wenyeji, nina tangazo tu fupi. Tumepata taarifa kutoka Roma kwamba leo muda huu wa saa 8 ombi la Baba Kilaini kustaafu limekubaliwa. Kwa hiyo amestaafu rasmi. Tunakutakia kila la heri. Karibu Baba Kilaini.
Makofi kwa Baba Kilaini. Jamani, ameliacha jimbo vizuri sana.
Asante sana, asante sana. Nina furaha kubwa sana na sina hata usemi. Labda niseme nimeumaliza mwendo, nimeumaliza. Makofi jamani, makofi jamani, makofi jamani, sote tupige makofi. Nimeumaliza mwendo, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Maliza mwendo, nimeumaliza. Imani nimeilinda, nimeilinda. Nimeumaliza mwendo, nimeumaliza. Nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimeumaliza mwendo, nimeumaliza. Nimeilinda. Asante sana, asante sana, asante sana. Nipige makofi jamani. Kwa sababu sasa ni baada ya miaka 51 ya upadre na sasa nimefika mwaka huu nafika 24 ya uaskofu. Basi hayo imemalizika, mengine tutasema baadaye. Tulikuwa tumemwalika Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, rais mstaafu wa awamu ya 4, na alikuwa amesha confirm kuja. Sasa akanitumia mjumbe rasmi ambaye amekimbia kwa haraka, amefika wakati kwenye ibada, kwa sababu ameniamsha, ngoja nikausome ujumbe wake. Nashukuru sana Baba Askofu Method Kilaini kwa niaba ya kamati ya maandalizi pamoja na taifa lote la Mungu, Jimbo Katoliki la Bukoba, kwa kunialika kushiriki sherehe ya kuwekwa wakfu na kusimikwa kwa Mheshimiwa sana Baba Askofu Jovitus Francis Mwijage kuwa askofu wa Jimbo la Bukoba. Kwa kuzingatia mapenzi na mahusiano mazuri nilionayo na viongozi na waamini wa Kanisa Katoliki Tanzania na Jimbo la Bukoba, nilifanya uamuzi wa kuanza maandalizi ya awali ya kuhudhuria sherehe hii adhimu. Hata hivyo, kama ambavyo Mithali ya sura ya 19 mstari wa 21 inasema, kuna mipango mingi ndani ya moyo wa mtu, lakini kusudi la Bwana ndilo linalosimama. Sijaweza kujumuika nanyi siku hii muhimu ya leo. Nimepata ratiba ya ghafla ambayo imenilazimu mimi mwenyewe kuwepo hapa Dar es Salaam. Hata hivyo, ninawatumia ujumbe huu wa salamu za upendo na kuwapongeza sana kwa kumpata Baba Askofu mpya. Kipekee kabisa napenda kuchukua fursa hii kumpongeza kwa dhati Mhashamu Baba Askofu wetu mpya Jovitus Francis Mwijage kwa kuaminiwa kushika nafasi hiyo nyeti ya kuliongoza taifa la Mungu Jimbo la Bukoba. Namuomba Mola ambariki kwa kila alitakalo na atakalofanya. Mwisho, ninawasihi viongozi wote wa kiroho muendelee kuiombea nchi yetu ya Tanzania Ninawaomba muendelee kushirikiana na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuhimiza Watanzania wote kudumisha tunu za amani, umoja, mshikamano bila kujali tofauti za rangi, kabila, dini na siasa. Ninawatakia sherehe njema. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa awamu ya 4. Tunamshukuru sana.
Pigeni makofi Baba Askofu. Yeye alizaliwa tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka 48. Kwa hiyo kila ikifika tarehe 30 mwezi wa 3, nyinyi mlio jirani mwe mnaenda kumfanyia happy birthday. Alafu uzuri sana, mimi na Baba Askofu tuna share birthday. Yeye alizaliwa mwaka 45, mimi nilizaliwa mwaka 65, lakini wote tumezaliwa tarehe 30 mwezi wa 3. Makofi kwa Baba Askofu.